To meet my trials.
Jinsi siku zinavyosonga, joto la kisiasa kuhusu Kibra ndivyo linavyoendelea kupanda. Chama cha ODM leo kiliendeleza kampeni ya kumpigia debe mgombeaji wao Imran Okoth, ambapo walichukua nafasi hii kulimbikizia lawama Jubilee kwamba wanaendeleza siasa za mwaka 2022 wala sio kusaka kuwahudumia wakazi wa Kibra.
This country must move away from politicking without looking at the benefit of the people. We are in 2019 and you want to draw us to 2022. What happens to the people between now and 2022?
Kulingana na wajumbe, ni Imran tu atakayeendeleza masuala ya maendeleo ya Kibra.
We know that in Honorable Joyce Laboso, because the law provided for the deputy, he has already taken over. In Kibra, because the law doesn't provide for deputy, but the automatic one should be the constituency manager who was doing a similar work as a deputy.
It is indeed his plan to continue with the good work in terms of building of schools in Kibra.
We've traversed the whole of Kibra and they have assured us for their votes. And I want to assure them that I'll continue the great work that we've been doing for the last 7 years.
Babu took him as his son.
Huko Isinya, Rais Uhuru Kenyatta alihudhuria mazishi ya mjomba waziri wa masuala ya mazingira Keriako Tobiko, ambapo masuala ya mamkuano yaliendelezwa mwaka mmoja na zaidi baadaye.
Najivunia nchi yangu na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na lazima tufanye lolote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba tumelete jamii zetu zote pamoja.
Huku Rais Kenyatta akiwataka Wakenya kushirikiana, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ametaka swala la Mau kuangaziwa kwa undani. Viongozi hawa wamewataka Wakenya kuishi kwa amani. Daniel Kariuki, K24 Wikendi.